Amka na Magazeti na Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Okay, naam, basi leo ikiwa ni Desemba tarehe 29 mwaka 2019 na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Naam, leo tukianza na gazeti letu la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele hapa inasema kwamba ligi kuu bara KMC 0 Simba 2, S7 anagawa dozi 2, Tarikiu kama sio soka angevishwa magwanda. Naam, Zahel atua kwa bilionea. Tugeuza nyuma gazeti la Mwanaspoti nasema kwamba dili jipya, Pogba aenda Madrid, Vinicius na Hel juu wapewa Man United. Twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwanza mbele nasema kwamba Faru Fausta afariki akiwa na miaka 57. Makamba nimechoka yanayoendelea, ataka watoto barua kamati ya maadili CCM waulizwe wao. Dr. Bashiru asisitiza wavunja umoja ndani ya chama kufukuzwa. Wanne washikiliwa ubakaji mauaji ya mwanamke. Twende gazeti la Mtanzania kurasa za nyuma upande wa michezo burudani nasema kwamba Guardiola ahofia UEFA msimu ujao. Naam, Simba mpya mwingine tena. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo yaliyojiri kabisa siku ya leo nasema kwamba msako nyumba kwa nyumba kutambua wahanga waja. Naam, masoko ya madini ya paisha mapito ya Geita, mvua upepo mkali radi kutikisa ndani ya siku 5. Naam. Twende gazeti letu la Habari Leo. Habari Leo kwa sasa nyuma inasema kwamba Simba yazidi kunoga, Mkwasa asema ushindi umewatia nguvu. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa mbele nasema kwamba mwaka mmoja wa mfumo mpya elimu msingi bila wadau kujua. Tuangalie hapa inasema kwamba miaka 4 ya mabadiliko NIDA vitambulisho bado hali ni tete. Taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Tugeuze nyuma gazeti la Mwananchi upande wa michezo ya burudani inasema kwamba Guardiola maji ya shingo, H7 ni noma mbele, wembe ukuta nyuma. Naam, twende gazeti la Mzalendo. Mzalendo kurasa za mbele nasema kwamba Mtemi atoboa siri historia ya daraja la Kigongo Busisi, bilionea Mo Dewji, wasomi wataja mbinu kufanikiwa maishani ni pamoja na kupata utajiri. Mo ataja mambo matatu, wasomi wachambua fursa zaidi. Naam. Twende nasema kwamba baada ya Dr. Bashiru aonya atakayethubutu kuvuruga umoja kufukuzwa CCM. Tugeuza nyuma gazeti la Mzalendo nasema kwamba Simba hii hapatoshi Januari 4 jana. Mkwasa atamba kuvuruga rekodi prison. Ni vita ya Moringa Kagere mwaka mpya. Twende gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima kurasa za mbele nasema kwamba Bashiru atishia kuwafukuza wavurugaji CCM, Faru Fausta afariki dunia, S7 achapa tu mikwaju. Wametikiswa. Wametikiswa. Hapo unavyoona hao waliotikiswa katika habari picha. Wanasema kwamba Membe aumiza vichwa CCM, kesi yake yazuia kuhojiwa. Taarifa utapata katika ukurasa wa pili. Tugeuza nyuma gazeti la Tanzania Daima, Sauti ya Watu, kurasa za nyuma nasema kwamba S7 anachapa tu, S7 anachapa tu. Yanga Sokoine tayari, bado Zablon, bado Zablon. Naam. Twende gazeti la The Citizen. The Citizen kurasa za mbele nasema kwamba why more boys now quit schools, 97 students are sure of apprenticeships. Naam. Tukigeuza nyuma gazeti la The Citizen pale mchezo burudani nasema kwamba Simba open up 7 points gaps in top fight. In top flights. TZ boxer face moment of truth today. Naam, hayo ndiyo magazeti yetu ya siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Naam, ikiwa ni siku ya Jumapili njema kabisa na kutakia Jumapili njema kabisa, na muweze kuwahi katika ibada na kufanya shughuli zenu na mapumziko yote ya weekend, basi usiache kunifuatilia mimi katika channel ipendayo ya Ngosha TV.